Hatimaye Hamisa Mobetto ameona kuwa saidi ya unafiki muda mrefu sitoweza, acha niwe mkweli tu. Kati ya Diamond Platnumz pamoja na bro anaitwa Majizzo, moja kati ya swali ambalo watu wengi pia wamekuwa wakimuuliza Hamisa, nafikiri niliona pia hata kwenye Instagram yake kuna siku wakati uko Insta live pale, maswali ambayo walikuwa anaulizwa sana ni pamoja na hili jibu ambalo amelitoa leo, ikiwa ni swali ambalo watu wengi walikuwa wanatamani kufahamu kati ya Diamond Platnumz pamoja na Majizzo ni mzazi yupi ambaye umekuwa unaishi naye poa sana, ni nani ambaye unamwaminia, ni nani ambaye mnaenda sawa, ni nani ambaye kila kitu kimekaa fresh kwa upande wake. Basi Hamisa alikuwa hataki kulijibu, lakini leo kwa mara ya kwanza ametolea majibu na ufafanuzi. Utaenjoy sana tu kupitia Hot Chamber kwa sababu jibu letu limepatikana of course, na side ambayo Hamisa ameamua kuichagua tuko nayo hapa hapo Hot Chamber. Unamfahamu vizuri Majizzo, unamfahamu vizuri Diamond Platnumz. Hawa ni wazazi wawili ambao wote wamefanikiwa kuzaa na Hamisa Mobetto. Hamisa yuko kati pale, pembeni tuko na Diamond Platnumz, lakini pia pembeni yake tuko na bro anaitwa Majizzo. Lakini pia cha kufurahisha zaidi, jambo la kufurahisha zaidi ni kwamba hawa wote ni wamiliki wa station za radio pamoja na television. Yani Majizzo ni bro ambaye anamiliki TVE pamoja na EFM, lakini pia Diamond Platnumz ni mmiliki wa Wasafi TV pamoja na Wasafi TV. E bana, Hamisa kaupiga mwingi of course, eh? Ndio maana kuna time watu walikuwa wanasema mbona ni kama hutaki kumpanenga hivi mwanaye, unang'ang'ania hawa jamaa, lakini zilikuwa ni story tu pia naamini na zimekwisha kupita. Sasa jambo la kushangaza zaidi ni kwamba sekeseke ama vuguvugu la Hamisa kwa Hamisa taarifa zake kwanza kutoka mtaani kwamba mtoto wake ambaye amezaa na Diamond Platnumz ni wa Billnass zilianza kutolewa kutokea ETV, EFM pale kwenye kituo ambacho kinamilikiwa na Majizzo ambaye amezaa na Hamisa Mobetto mtoto wa kwanza. Kitu ambacho kilipelekea pia watu wengi kuamini kwamba kwa hiki ambacho kimefanyika ni lazima Hamisa atakuwa anamchukia sana Majizzo kwa sababu ndio mmiliki wa hiki kituo ambacho kilitoa hiyo taarifa kwamba Majizzo bana, kwamba Diamond Platnumz bwana Dylan si mtoto wake. Sasa Hamisa Mobetto bwana ametoa jibu la kile ambacho wengi mlikuwa mnatamani kukifahamu. Amechagua upande. Hamisa Mobetto anasema Majizzo, anasema katika mwanaume aliyewahi kuwa na aliyenaye kuwa naye kimapenzi kwenye maisha yake, yani achana na wanaume wote ambao wao unawafahamu hapa katikati, tumetajiwa kina Rick Ross, tumetajiwa si kina nani na nani, kina Billnass, lakini anasema kwamba katika wanaume hao wote mwanaume ambaye hatoweza kumsahau kwenye maisha yake na mwenye roho nzuri hajawahi ona mpaka leo ni Majizzo pekee. Hii lazima kidogo iko kati steam kwa sababu ya kile ambacho nimekujuza kwamba juzi baada ya moto kuwaka watu wengi tuliamini kwamba da Hamisa atamwona Majizzo sio, yani media yako inaanzaje kuzungumza mambo ya watoto wangu, kwa sababu kuna kichambo ambacho alimpa Mpoki baada ya Mpoki kutoa zile story, kwa sababu Mpoki ndo alikuwa chanzo cha hizo story. Mpoki ndo alituzushia hizo story bwana kwamba Nengatronics ndio baba wa mtoto wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo kama mama inakwenda kata steam, na kuna story pia hapo katikati kwamba tulisikia Diamond Platnumz alitoa uhuru kwa Hamisa kwamba kama inawezekana waende wakarudie kufanyia DNA nchi za nje huko kwa hospitali ambayo Diamond ataitaka, ili aamini kwamba Dylan ni mwanae au vipi. Lakini pia Dylan bana, ukimchukua yeye pamoja na picha ya Hamisa ya Billnass, kuna kitu pale. Sasa Hamisa anasema yeye na Majizzo wapo safi, hawana baya kabisa, japo Majizzo yupo na rafiki yake Elizabeth Michael Ruru, ila bado wanaheshimiana sana sana, tena sio kidogo. Kwa hiyo Majizzo ni mwanaume mzuri sana. Hamisa anawaombea wadumu milele katika mapenzi yao. Sema ila kuombea watu wadumu kwenye mapenzi yao inabidi Hamisa tuzungumze. Na huwa anajiuliza swali moja kwamba ni kweli maex huwa mnawaombea kweli watu ambao mnaachana nao kwenye maisha na wanakwenda kuwa kuna mahusiano mapya? Ni kweli hili neno huwa linatoka moyoni, yani kuwatakia mahusiano mapya nini, kuwatakia kila la heri, wafike mbali, wasiachane, huwa mnamaanisha kweli au ndo vile tena? Yani inategemea. Bana, mimi nafikiri nikizungumza sana nitaharibu kile ambacho Hamisa ametujuza. Fahamu kwamba Majizzo ndio jamaa ambaye wako naye poa sana mpaka sasa hivi, lakini kwa upande wa Simba Platnumz kuna vitu haviendi sawa. Sasa Utajua mwenyewe kitu gani cha kufanya mpaka sasa hivi. Hot Chamber imekuruhusu kuniandikia ujumbe kupitia kodi hapo down na kwenye kipaza sauti cha Hot Chamber sasa hivi mimi nimeruhusiwa kusign out. So endelea kuitazama kutokea popote ambapo unaitazamia sasa hivi. Na mwezi wa makopakopa ndo huu hapa tumeuanza sasa, si kinyonge tena bana, au vipi vipi? Bana, let me sign out. Tutaonana baadaye, tutakuwa na story nyingine pia za kuzungumza. Manite anaitwa Hamisa Mobetto.